10,000 confirm.
Wow, thank you MC Chris.
Thank you, Chris.
Imebaki 40.
Thank you, God bless you.
Nimetuma 10K.
Thank you. Thank you.
Wewe, wewe, ngoja, ngoja, ngoja.
Sawa. So we Emma, tuseme target ni
I wanted us to do a target.
Hakuna kuchangia Peter hapa 50,000. Mtakoma. Changeni hata kama ni 100K. 50,000 Peter anapeleka wapi? Really?
Nyako, mi nilikuwa nasema ile
50 anahitaji ya hosi, kwa hivyo hata aongezee.
You cannot just give him 50,000.
mahitaji yote.
Yeah. 55 actually. So we just put a target. Nyako, what do you suggest?
We do a target of 100 and see how.
Hata kama ni 200,000 hapa si mnanunulia watu mpaka always. Hey.
Unajua tujakataa, tulikuwa tunasema juu anahitaji hiyo aende hosi, so you can give him like 100.
Okay.
Akienda hosi akituhitaji tena, when you know now the bill of hospital we can take up. Is that okay?
Hectic. Hiyo itakuwa hectic. Mchangieni mara once, yeye ndiye ataleta accountability, pesa amefanyia nini, zile zimebaki atatumia.
Unajua tujakataa. Haya, so guys, mnasema tufanye aje?
Tufanye that's
Tu agree.
Githaiga, mkoaje wase kidogo tu Githaiga nikahega shosho hapa.
poa sana Kahe. Hey, long time.
Niko poa sana ya mabishte yangu, niko poa, sina ubaya, bado nang'eng'ana.
Okay.
So mimi pangu sina pesa mingi but nitapeana 500 and I hope imefika, nishatuma na ile namba yenye mmeandika hapa inatoa Peter Kioi, inatoa Peter Kioi. Juu ya watu wenye wako diaspora, namba inatoa Peter Kioi.
Guys, continue writing the number is 07. Watu wangu endeleeni kuandika namba.
Yes, nimetuma na hiyo namba inatoa Peter Kioi.
Thank you. Guys, the number is 0740.
Asante sana Githaiga kwa kunipandisha. Thank you so much Emma.
Haya guys, tuendelee,
Kahe,
My bestie.
tuendelee, tuendelee.
ngoja
Emma
It's okay, it's okay, it's okay.
kiasi.
unitafute after hii maneno.
Ngoja, no problem.
Sawa Githaiga, shushu, tuko kwa harambee, tutatafutana tu.
Guys, badala ya kuandika comments, guys, andika the number. The number is 0740.
Asante sana.
Githaiga, sijui kama unaweza pin.
Guys, andikeni namba tuende nalo very fast.
Githaiga, sijui kama utaweza kupin, but the number is 0740 578 603. Instead of the comments, please let's write the number.
Yeah, badala ya maswali mingi kwa comment please andika.
Mnifollow tafadhali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anyway. Hey. Githaiga unatunyotia. Tupatane catch saa ngapi? Tupatane catch. Watu wa cash. Ni kuna watu wa cash? Do you have cash people here? Do you have cash Kakamega? Sunday tuko Kakamega. Na Sifuna. Tuko huko na Sifuna na Babu Owino. Tuna kuku tunafanya sisi ndio Sifuna Kashmega, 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 Kashmega. Tunashanga saa ngapi? Hiyo ilikuwa ushage tutoke level 0. Kibet, hiyo ilikuwa ushage. Hebu nunua rose mbili. Hata kama utapea sister yako utoke level 0. At least ukiandika comment ionekane ikuwe na kalevel hapo kando. Ikuwe inaonekana na kablu. Mimi sita shida nikidhaidha dulika hapa. Hey. Mkiona di nimeenda mimi ni dati. We, mi ndiri dati ya wikilia juu. We. Haya. Askodinta mambo, how are you doing? Unajua nimekuja huku maudaku udaku, hata nimekuja unplanned, untold. Mimi mwenyewe natumia data. Frank naye kwao hakuna stima. Leo ni siku gani kwani? Bulani hiyo hiyo. Hello there my guy, hi. But honestly, Kioi akikuja tutaenda. Niliwaambia mchana. If he comes we will go. Omondi, mambo. Mambo mambo, nilifurahi shaking your hand. Mwembe in Mwembe Naivas Mombasa. Hii? Hii mikono yangu na ni ya maraya unafurahia?
Ni wapi ulinishake hadi? He, Faith Kantai. Ni de malaya. Unafaa ufurahie ukisalimia kina mabishofu. At least mabishofu. Sasa mimi oi guy. Oi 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 oi. Hey. Ici nĩ ciũra mũndũ aca nĩ kaburi ke haha nja ĩ nĩ andũ marang'ong'oirana ti ciũra nĩ kaburi. Hiyo hapana shura, ni kaburi iko hapa nje, ni cemetery. Sasa my ancestors wanaongeleshana. There is nothing I can do. I did not kill them. Okay? Cindy analia. Sasa niende nikamnyonyesha ama nifanye nini? Touring adventure. Unajua saa ingine pia nyinyi uko na akaunti ya kazi. Akaunti yako ni ya kazi. Ndio okay, washa kuonyesha na kazi yenu haina mbele ama nyuma. Wewe kuja na akaunti yako, stop embarrassing your job please. Mtu anakupatia akaunti wewe ukafanya nayo kazi online, unakuja una comment tu kitu kacha. Ruto dunia ararira jike aje ni mugo ndimu nigogeshe matiti ama nifanye nini? Si heri ungekuja na yako, kama ni ya Onyango kuja na Onyango, kama ni Nyambura kuja na Nyambura, ndio niende nikakanyage wewe. Sasa ukikuja na touring adventure. Ngoma nĩamenyithio niĩ ndirĩ wake tondũ thirĩ. Guys, tarehe 8 March, it's my birthday. Date 7 March, I have a birthday match here. It will be a birthday match on 7th, itakuwa Saturday. Then date 8, that is when you're having birthday celebration. Thika Road, ndio Thika Road Nairobi, watu ya Nairobi, Thika Road kama uko area, tutakuwa vizuri sana, okay? Tutakuwa vizuri, tunakutana pale Thika Road tarehe 8. Tutawapatia hizo, tutataka tuwatolee poster, mtaona poster. Birthday match date 7, birthday party date 8, okay? I will come, thank you. Hope utatoa poster. Yeah, I'm waiting for the poster. Tutoe poster so that it has very deliberate pin locations and everything. It's gonna be different locations. Date 7th itakuwa hapa online. Date 8, at around 2 p.m. we are going to have a birthday party somewhere with TikTokers, watu ya Facebook friends and family and everything kwa garden. Haya, ikifika usiku tunachukua msafara tunaenda burudani address, kwa sababu mi nafika miaka 30. Hiyo mambo ya mshana mshana, si mnajua mi hata sinaga hiyo, ati tukute tuanze kuongea na microphone, kila mtu ajiintroduce sijui nini, because it is very necessary, because now I'm 30 and people felt like a friend or friends of mine felt it was important, nikasema sawa. Lakini pia kwa sababu yangu na miaka 30 lazima pia nigoge yangu one for the road na nisikie mugithi vizuri. Sasa nitaenda burudani address iko hapo Juja City Mall. Hapo ndio tunakuwa na hapo tutajoiniwa na Samido na Wajiwawaya na Wajasali Kanaite Kamso Bane Maraj. Everybody will be there. Everybody, everybody, everybody. Eta watia? Joy wa Macharia burudani. Hiyo itakuwa date 8. Tukishatoka pale kwa reception ukahana tohiki. Tunaenda reception kwanza, tunakula, tunafanya nini? Kutoka hapo tunaenda sasa burudani. Tunaenda burudani address, tunaenda address, tunajaza address. Kaka. So please ambia rafiki yako, ambia rafiki yako. Tafadhali, tafadhali. Aikoroga kugakutika hure kahure thaa ici. Hiyo siku sitaki kusikia ati Githaiga ningetaka kukuja lakini sina fare. Ambia gwetha fare thaa ici. It's my birthday for crying out loud. Please, please, please. Ambia gwetha thaa ici. Na ndihaihu ni haha. The farthest ni Juja. The farthest ni Juja. I really want it to be near before Juja, the reception. Lakini pia ikipita si mbali, not past Ruiru. So it is just here. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali ndamuthaitha. Nimwambie mapema. Date 8 March tukutane, okay? Haya, kitu kingine.
Monique hii we huoni aibu we mtu mzima ushinde ukiandika hapo jina Baby Top. Ndĩrona thoni mbere ya andũ ngiri. Wewe huoni tu aibu. Sasa mimi sijauliza majina ya wale watu mnataka wakuje. Ndinakuria list hiyo. Utinde ũgĩcokera rĩtwa rĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ na ndũcunaga mboco. Moni. Kama unataka kuruka ile mlengo ingine ndari haha ndakui ushinde ukicopy paste jina ya mtu. Ni yake. Siwashe hii. Unajua sometimes ni vizuri unajibeba na kakras ndio ubebwe na kras. Hii maneno washageni nyinyi ni nyumu tida huko mugicuna akiria mwaheo mboco mugatharana. Ni ana siasa. No, don't do that. Don't do that. Don't do that. Kuwa na kadignity yako. Washa Githaiga kuambia sini anakualika birthday. Washa akuambie. Washa kukua minister of secretary, organizing secretary. Washana nayo. Muiguaga ni kwina mathiko gakorwo chairman we ni chairlady ka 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 asha ka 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 kuru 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 washana saa ingine ka Sit, wait to be told. Kunyoga inbox maraya ni moka. Lian, how is the job? Unajua siku moja nilikuwa nafanyaga hii kazi, no tutiendage online you. Hatukuwa tunauza online. Hakuna dress code, mundu ni ekire uria akenda. Fata ni uke mimi hii maneno ya manini. Washeni kunipea stress. Already imeshanipea stress. Hakuna dress code. Wenda gwikira mithi wikire. Hakuna dress code. Mi birthday yangu kunaweza kuja na watu wengine wanakaa nini? Do you know me vizuri? Uliona unanijua vizuri? Me you can find wewe utaona watu wengine wanakaa nini? Utaka watu toshumeleta. Uko na toke tu kilete crop top kama. Ndio maana nilikuwa nasema mimi sitaki kuita na birthday. Uhu. No jitane birthday awa ngeshimoke. We. Ehe. Sasa utawakia haute ukute crop top na hana matiti. We. Mlikuwa kwa masisi ya Shira. Walikuwa mathiko mashira. We. Mami okite akamaka. Mami no oke amake aliko he. He. Msinipe stress mimi. Mtu afae nguo zake. Mtu ni kile kile akahota. Please. Mtu afae kile ataweza. Githaiga honoka ma ũhonokete ũtwarĩtwo thoko ĩrĩkũ? Kana ũrĩ mũhunyũku ta niĩ? Double M, namba ya Kioi iko kwa bio. Kindly badala ya kuja kushinda ukinisumbua na ukiniandikia jina Kioi mara 1000. Go pick Kioi's number in the bio. It is going through. Please go ask every question you want to ask. It's not like I'm his PA. Unajua, I'm also a person like you. I'm waiting for him like you. Ukinichukua kama mimi ni PA wake, there is his number in the bio. You are an adult, probably older than I am. Go pick his number in the bio. With all due respect, call him. Ask him all your questions and concerns. You understand? I'm waiting for him as much as you are. You don't have to keep on writing there, Kioi, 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 Kioi. Hapa hapana kwa MP. You people forget this. Guys, Nikki, there's his number there. Ukiona kaa Githaiga hajibu because I've tried to answer, I've said we wait for him. Ukiona kama that is not satisfactory because I've seen your message from when I started talking. If that is not satisfactory, enda kwa bio, chukua namba yake, call him and tell him, "Kioi, I miss you. Kioi, remove your affection on him." Toa affectionate yako yote, mwambie jifungue roho. Not me. Yeah? Not me, not me, not me. Sasa mimi nitakusaidia aje shwari? Mimi namngojea kaa wewe. Oh. I'm waiting for him like you.
Githaiga uliwacha kufuga kuku uko na shura. Anakai umenianza. Nguku ndĩrakiugire ũcio ti biashara. At least shura inakula huko, inakula ma spinach manini. Wamama wa Facebook wako invited. By the way, nitafanya video. Nimeshafanya. Everybody is invited. Wenye hata wakunywangi pombe, we first get a garden. A very good garden. A garden like sitaki kuenda past Juja. Huko ma garden za Ruiru zinakuanga too stuffy on Sundays. Which garden is not very stuffy? Haina watu wengi yenye hatu tuna nini? Hatu kanyagana na watu wengi. That one that is very empty and very nice. Very nice. Fro Gardens. Flo Gardens. I think I've done one. I did my 26th birthday at Flo Gardens. Flo Garden haina helipad. Gani iko na helipad? Which one has helipad? Hebu tueni hizi vitu zenyu hapo. Please, kama yako unajua haina helipad. Walefi wana suggest kwenye wanaendaga. Kama yenyu haina helipad, kama Flo Garden, tutaradi kwa swimming pool. Ni wapi gani iko na helipad? Which one has a landing? Which one has a landing space? Which one has a helipad, a very good garden with a utaland wapi? Green Spot. Hana K Green Spot iko na helipad. Green Spot Sunday inakuwaga na bouncing castle ya watoto, inakuwaga na chama, inakuwaga na nini. Dr. Nana Al Capone ni bar. Tunasema garden. Al Capone is a bar. Na huko pombe ni ngiri 8. Unataka wakose kunipea gift. Sinataka pahali watanunua, mtu akinunua kesi ya 15, hiyo ingine ajua na niachia. How can you choose Al Capone? Hana Garden, which is a Garden of Eden, which is Garden of Eden, Castle Gardens, Sport View. Ai, hizo vitu zote ziko kwa hii barabara Thika Road. Uongo. Guys, kitu iko Thika Road, Afro Sayari. Afro Sayari, how is Afro Sayari? I went there kitambo. I'm joking, I don't need a helipad, but I just need a very nice place. How is Afro Sayari? Afro Sayari kwangi kumejazana, si ndio? Sunday. Hakuwa kumejazana. Itiguo. And I think it is very affordable. It is not Al Capone. Al Capone is a after party. Yeah. I think I've gone to Afro Sayari and I think that place is nice. Yeah. Oi, oi. Iko na watu lakini ni kubwa. Yeah, it's very big, it's very huge. Unajua saka twingine ni tudogo. Twingine ni tudogo. Like this, hana ukisema Afro Sayari ni upuzi. Afro Sayari is better, watoto watapandishwa kwa nini? Kwa horse. Wataendesha tu gari huko, watoto wenyu wataendesha huko. Hii unaniambia Green Spot Sunday kuna wababa wamejaa sana unless unataka kwenda kutega Hana K. Na nami ali tutirathi gutega na kare kakiwanja ni kadogo. Kakiwanja ni kadogo, wa mama wa chama wako huko, nani wako huko, kila mtu wako huko. Yeah, their service for you. Ah, mimi naenda birthday. Ah, naenda birthday. Please. Naenda birthday. Sasa tuende tungangane pale, tufinyane pale Green Spot. Wewe unajua tukiambia watu wakuje tena wakuje wangangane na wale wamama wafinyane. What is that? That is ghetto. Hiyo ni kwenda umaraya. Hiyo itakaa kama tumeenda ile inaendagwo na akina MC Xtian. Tukahinya nogo na tuli tutwa TikTok tugitegaga andu a TikTok na nyinyi hakuna kushika mimba. Ningamwira hindi ya birthday. Wasichana kwanza wa TikTok. Kuna wasichana wanakuwa na tabia mbaya. I don't want those girls in my birthday. Those girls I don't want you in my birthday. Munakujaga munataka akina MC Chris. Alafu munakuja kutuambia vile mlitoboa threesome na foursome. Tuiritu tu ndigutwenda na tutikoragwo fair, tuturaga tuhoyaga lift, tutikoragwo fair, tutikoragwo ndu Githaiga ni ashie lunch, Githaiga ni ashie. Twokire nginya JCM ndatuonaga. Mpaka unafanya unahuria Chris hivyo, we ndugategeke, we ndugategeke. Huto tusichana please msikuje. Mutigoke gutega na unakuja na tubag twa red, trouser ya white, kabrouse ka blue mostly.
Trouser imeshika ya white kama ka hipster ka white hivyo. Halafu ameshika nywele, hakuna ka wig, ni ile unashanua ni kama ilishanua. Unaona kathate kaya mtu ashanulaga. I don't know kama siku hizi ni thate. Kwina kanyamu twashanulaga tene, washanulwa igaikara uguo kanyita wega na kabrada kana kaiya kanyamu kayo kabadi karia kabao. Please, hao wasichana msikuje kutega watu. Hawa vijana kwanza washana nao. Washana nao. Ngai mamutikarute sai wako. Meho, meho, wewe ungekuwa hapo tukisika shira, kuna watu walikuwa wamekuja kwa moshari na wajua nenda na nini. Wamekaa hapo wakitega Xtian. Xtian hanage muguruki arutage ciake muhuko. Hadi wa leo kuna pesa Xtian hajawahi rudishiwa. Alilipa gari tuiritu. Xtian oye, si hata tukaliane. Ugwithambaga kairitu ugwithamba ugithi. Kama hatuko tumeagree before kuje, guys please oi. Guy. Alafu manenda manashika miba, mshidage huku mkituambia huu baby daddy alikataa kulea mtoto, baby daddy alikataa kulea mtoto, baby daddy. Ukidhani utolewa na hawa watu ya TikTok, kwanza wasichana. Juu unaonaga mkiwatega, mnaonaga kama wameoa. Unaona Chris amekuwa na wangapi hapa? Eh? Uliona Baba Talisha alienda kutafuta huko Facebook. Athire na kuwa giuka nake. Akakidiria na kumu. We, hebu asha. GITHAIGA unga. Unga imefanya nini? Unga imefanya nini? Mimi nasemaga mimi ni malaya, mniitishage condom. Mambo ya unga ende ukaitishe JCM iko mbele ya Mwathani. Huko the road store. Ama mabrada ambassador akina Wakiruba. Rĩu niĩ rĩ, niĩ njĩtia condom. Those ones I can give you for free. Mkigodo wako nyite. Hizo zingine za unga please. Lala njaa, hata mimi nalalaga njaa. Mundu nena wira wake ikũmbĩ rĩa Mwathani ũngĩthiĩ ndũngĩrara ũguo ama aje. Hata kwa Kanyari kuna peanagwa unga na cabbage. Hata kwa Kanyari kuna peanagwa unga na cabbage. Rĩu niĩ rĩ, nĩngũgũteithia atĩa Ngai? You know, I can only distribute condom. Usipate virusi. That one I can do. Everybody with his department. So unajua si wote hatuwezi distribute unga. Na sisi wote hatuwezi kuwa tuna distribute condom. And all of them are important. Hii inakusaidia unapata immunity kwa mwili, nguvu ya kufanya kazi. Hii ingine inakusaidia usipate kamdudu. Usipate kamdudu ni nani nduraga na dawa. Ukikuwa kama miru thaa ici, sasa unaona niko kwa wenyewe, hakuna wenyewe wayuko, sasa niko peke yangu. And I know how you go online. But anyway, guys, thaa ici ũngĩmenya kũrĩa hithĩte ndawa. Iko kwa kitu ya toothbrush. Sijakuja na ile mkebe yangu, ile ya koshokosho. Hii kanyamu ile ya toothbrush. So hata hakuna mtu anaweza enda hapo. Hapo nimesidiria, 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 nimesidiria. Nigetha muka wake oka rĩ, tondu nake ndakĩrĩ TikTok ndakone auge atĩrĩrĩ, ini nako. Nisipatie wengine depression kwa wenyewe. Sasa badala ushindage ukifisha hivyo kwa unga, wapi, kwa tissue, si heri utumie condom. Sasa siwacha mimi ni pesa. Unaona condom ni ya maana? Condom ni ya, lakini hata nyinyi mnajifanyaga mpendi condom. Kama mnapea mrashi ya hivyo, nyama kanyama, nyama kanyama, na ni mrashi ya kwanza huyo ako na ukimwi ya West Africa. Hiyo mtawezana nayo? Mtawezana na dawa za huko? Mnaonaga kama ukimwi ni the same? It's not the same. It's not the same. HIV types are two. We have HIV 1, HIV 2, and all of them have subtypes very different, with very different medication. Na inaweza kushika in a very different way. Kuna watu wako na HIV dawa wanakuja line 1 wanakunywa dawa moja. Kuna mtu atakwambia ako na HIV na anakunywa dawa tatu. Kuna mtu ako hata na more. There is line 2, there is line 3 ya treatment. Please, yule ndio unachukua ya Russia kasishana na unatolewa kwa kanisa mbele ya askofu. Mbele ya askofu unaenda unapatiwa ukimwi ya Russia na hĩndĩ ĩyo tũraga uimĩte andũ a nduthi kamĩrĩ ũngĩkinya ena ciana. Sasa huyu ako na watoto anaenda kupata ukimwi ya Russia surely. Huyu atatua anatoa dawa wapi? Unajua pia mnapeaga serikali shida kubwa sana. Mukigoa Russia ri mukarutirwo dawa ku? Unajua heli hii yetu inatokaga nne ni kama hii ya kawaida ya East Africa. Nikienda Uganda nitapata.
Dawa ciumaga America, very right. Saizi mnikienda America na dugo ile shida na wanadugagwa ya miezi 2. I am compatible with them. Russia. Hey. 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 Hey, my sister. Hey, muna import. Muna import another strain hawa. It is not enough. It is not enough whatever we have. Hey. Ndimwiraga gutiri mundu ti maraya, nyi wote ni maraya, ni opportunity mnakosaga. Hata wewe usijaji mtu nifanye huku kufikiwa. Hata wewe labda ungefikiwa ungeenda naro. Ungeenda naro, ungeenda kukuliwa kwa bed sitter. Studio ya BNB. Wasichana mnakuwaga na class huku nje na mnatekwa tu na dakika moja mnapelekwa kwa studio na mutiri thoni. Niye kwanja ngai na mundu agiga sijue nyone mukinyarara mundu. Munyararaga andu. Ona nĩ wega itari ya mboco. Ningekuwa nimewatukana sana nyinyi. Naonaga mkifanya vijana madharau, kumbe hapa mnaambiwa tu how are you? Unasalimiwa mwingine kwa hoteli. Wewe ni front office, unaenda kuonyeshana microwave, unanukiwa kwa masikio, unaingia box. Kawe mugurukiwe. Mam. Hey, Mungu anisaidie, ki Mungu aprotect mama yangu na maanti zake. Na maanti zangu tusipate hiyo aibu madaka akinye gwitu. Ndaka akinye gwitu si dawa, dawa wapi? Dawa wapi? Dawa wapi? Baka kwa kanisa. Baka Bishop Mwai alikuwa anamuita my brother, ndugu yangu. Huyu alipewa dawa. Tumutitige udaimono. Ni unye, ni unyege. Ni unyege na kupenda pesa na kuworship pesa. Most of these women, even with their husbands. Most with their husbands, they are not there because they love them. They get an opportunity of getting a man with money, they elope. Niyo maraya. Washeni kushinda hapo muki nini, muki justify. Umaraya ni umaraya. Umaraya ni umaraya. Heri Githaiga na tagasaga yake. Hati dawa, dawa, dawa. Hadi mapasta wenyu wanapewa dawa. Mabishofu wenyu wanapewa dawa. Hawezi sema huyu ni mshawi. Hawezi tera, lakini wanaweza ponya ukimwi. Wanaweza toa mapepo. Wanaweza ambiwa sijui nini na Mungu. Lakini Mungu hawezi waambia kuna pepo inatembea imetembea kwao. Umaraya nako pesa. Even that conversation in church, it proved that man of God, money, money, money. Ingekuwa ni mtu mweusi atahageita. Msichana ametolewa hapo nje. My daughter, when have you been seeing each other? Kwa sababu anataka service ikiisha, my daughter alete murashia kwa ofisi. You know, it's money. You people. Unajua mimi nakuwaga deruru. Mimi I don't live that. I don't live a denial life. Kama ni pesa ni pesa, tuache kujiga. Ni pesa ni pesa, hakuna kupretend. Walikuwa wanataka, unajua venye wasichana wa mapasta wanaambiaga mtu, ukiwa wakiona umekuja na funga ama na kakachi. Ni wa kanisa gani? Haya ndio maana after that utakuta Asha akwambie inafaa umjulishe mchungaji. Mchungaji aende ajifanye anaombea hiyo ndoa yenyu. Nakwambia hiyo siku angeenda kwa hiyo church, wangeenda kwa pastor, ungeona aibu venye tungewekwa, hata watu wa kanisa wangekuwa na aibu sana. Honestly, tuache hiyo maneno ya tamaa. Tamaa ya pesa washa. Na ukiwa nayo jitokeze kama Alicia Kanini. Na vizuri mimi na shida nikisema na shida nikirudia. Hakuendea maraya. Hakuenda kwa vilabu. Hakuenda pale wenye watu wanauza, kwa sababu mtu anauza atakuuliza pesa ngapi, hafolii sura. Lakini aliendea wale wa kanisa, wale wa mama wanakaa wametoka kwaya, wale wako na nguo refu huko, wengine baka wako na watoto. That is what he was targeting. Yeah? Wale wanatujudgingi huku kote. Sisi malaya.
Pesa ya kusikia tamu.
Haye.
Ha. Sasa baba ya tujamuona.
EMMASHIR jana kwako, jana nilikuwaga na bibi yako kwa hii life yako. Kwani unapatiaga nini wako life?
Mi sijui hiyo alitoa wapi akaunti yangu hiyo.
Mukagu arari haasi, tulicheza naye game akatutandika. Ako na nyota.
Jana nilipata lion.
He, siwaambie hata mimi ni wa hiyo shamaa.
Wanisaidie kidogo.
Lakini mbona Githaiga sahii unakaa vizuri hivyo? Kwani ulinunua simu?
Niliondokea Mruya.
Ah, ni yeye alikuwa anakumimina.
Alikuwa anani stress sana, mimi na hii miaka yangu yote. Nimekunjwa miaka 13, nitakunjwa tena at this age?
Lakini si utafute kijana msichana mmoja kwanza usunde mimba alafu wewe uendelee tu.
Wewe ndio maana ulijilipia mahali, wacha nikunyamazie. Ndio maana ulienda kujinunua wewe. Unanitafuta maneno.
Huwezi tafuta msichana mmoja upee mimba na umwambie ilikuwa oopsie by accident.
Unanitafuta maneno wewe. Hebu niache na amani yangu.
So apparently Peter Kioi amenitumia hizo documents zake zote ndio hizi. So we will sit down and see and then we see what we can do. Ndio hizi zote.
So hata sisi tulikuwa tunangojea huyo Makioi. Na amesema nini? Amesema what does he need? Hebu tupatie.
Amekataa mchango, hataki mchango na Kioi hana kidney stone, ni MRI size zimetumwa zifanye. Ni kuforward, hajanituma, hebu nimuulize. Naweza forwardia Githaiga ama ikae kwangu?
Angalia zote na uangalie ni gapi kama si struggle hiyo kusema hataki mshago, hiyo ni yeye anasema hiyo shida yake.
Yeah. Ni za Kenyatta zote.
Tashaga tu.
Ni za Kenyatta. This ones you can.
Sa Kenyatta alikuwa na nani?
Zote ni za Kenyatta.
Alikuwa na nani?
Hizi zote ni za Kenyatta hizi zote. Hata hii ka receipt kadawa you can tell ka Kenyatta.
Atawasha ujinga. Wana ni agutiga. Hiyo atawasha ujinga.
Receipts ndio hizi pia zenye amelipa.
Lazima tung'ang'ane sisi wote.
And MRI aliambiwa estimate ndio hii ameandikiwa hapa kwa kakaratasi 50 to 55,000 ya kifua, ya mgongo na ya tumbo. So those are the updates, ni tatu zimebaki.
Tutashaga tu, tutashaga alafu tutamtumia.
Okay, haina shida. Niko na Githaiga, naweza share ama naweza kaa tu nazo.
That's okay.
Lazima nimuulize cause mtu alikuwa anazitaka ni Nyako. Let me share to Nyako. Hiyo alikuwa ameniambia ni sawa, naweza share to Nyako. Ni vizuri ziangaliwe na mtu, but one thing that I said ni Githaiga, Kioi has done very many good things.
A lot of very good things, yeah.
Lakini hiyo moja yenye atafanya mbaya ndio itafunika zile mazuri zote zenye amefanya. So let's consider the fact that Kioi has done a lot for people.
Guys, 10 roses. 10 roses.
10 roses guys. He has a lot to deal with right now. Hajasema ako na kidney stone, amesema he's sick and he needs medical attention and you can tell the way amefura uso. So it has not been
Guys, 10 roses. Saisi ako hospitali ama ametoka?
ako karibu kutoka.
Aki Mungu amsaidie. Atapona, atapona tu na atarudi kutukanyaga hapa, haina shida. Kukanyagana huku is normal and is kawaida.
Si inakuwaga tu hivyo. Alafu nyinyi mnashikilianga hiyo chuki na sisi tunakanyagana na tunarudi tunaongeleshana.
Yeah.
Ona unabaki katikati.
Sasa nani anaishikanga hiyo chuki?
Mi haki tunacharazanaga na tunarudi tunaongeleshana tu.
Sasa
May God help him. Yeah.
but Kioi needs to apologize to Prophet Peter. Apologize ule shoga na wewe. Ona huyu, acha nikutoe hapa na hii akili yako finyu. Ona huyu.
Huyo ni nani anaitwa hivyo?
Si yule prophet alishika watu akadinya watu. Atiende apologize. Look at these are the Christians. These people are embarrassing God every day. Hata heri sisi malaya. Now look at the Christians we have.
Mwingine ametoka hapa kuniita babe namwambia nini wake.
Ah, Wakristo siku hizi wanakaka makahaba.
Bibi yake ako kwa laini ya church ya kanisa huko kwaya ananiita mimi babe.
Wanaibisha Mungu. Is which God is this?
Bibi yake ako kwa laini ya kwaya anakuja kuniita mimi babe.
Nai.
Apostle, siku ingine ukijaribu na kuchapa block. Na ni Muluya. Muluka si ni Muluya?
Kama wengine mimi sitaki watu wameokoka hapo honestly.
Hakumutono.
Sitakagi na ndio maana mimi natumiaga majina msito msito ndio mtu aibike aende. Sitakagi kabisa because they are reasoning.
Eh.
Lazima tutaenda tutamchangia tu.
Mimi sijui huyo ni nani wenye mnasema I apologize what? What did he do? Because the scene is different. No, I'm asking what did he do?
Why should he apologize?
Mi swali yangu ni alifanya nini Peter ndio hapo?
Because he stood up for the two guys who came here and they complained about a certain apostle. Mwenye alikuwa amewagojea wakarara.
Apostle alikuwa amewafanya fanya
Waligojea wakarara, sijui aliwapea pombe, wakarewa, wakarara, akawakura. So Kioi was fighting for them.
usiposema mtu no utakufa. Nancy Mumbe, nitakutusi wewe na hiyo forehead kubwa kuliko yangu. Hebu nitoke wewe msichana.
Thank you, Karesta.
Enda ukachakutafute chakula ukule, saa hii ni saa 3. Mimi nimekula queen cake.
Mutono.
No ũcio werwo ũguo. Warĩa kĩ queen cake? Sasa queen cake ndio sapa unatulikia na wewe na queen cake.
Nilikuwa nimekula late.
Na sisi tumekula ugali.
Nilikula. So let's put our differences behind. Let's help. This is sickness. Sio kitu ya kujita.
Yeah, definitely.
This is sickness.
Tasaidia.
Yeah. So Githaiga, when you're ready, you let me know. We do it together. We are doing it together, guys.
Ni nyinyi mtatuambia. You people are the ones in communication with him. So you tell me when you need us. We'll come. Hata leo, hata saa ngapi.
Kevin Royce, what is an ultrasound?
I actually thought watakuja live.
An ultrasound is done. An ultrasound is done to a pregnant woman.
And why did he come live? Kwa nini hawakuja live?
Nani na nani?
Kioi ama anatoka usi leo?
Kioi will not come live. Unajua Kioi si ati amekuwa mgonjwa sahi. Unakumbuka ile tukuwa na wewe, tulikuwa na sister.
Kioi has been sick for some time.
Kioi has been sick, not this time.
But again, we are not supposed to just ignore it and let him again fight alone the way he did.
Yeah. The same thing yenye nilikuwa nawaambia hapa Githaiga.
He was alone for like 2 months. Hafai kuwa alone tena. Hafai kuwa alone. Now this is ignorance. If we know that he is really not okay and we ignore in the name of that he wants to be alone, no. Mtu akiwa mgonjwa asaidiwe jameni. Hey. Hiyo nayo itakuwa ni makosa yetu. Kama hatukuwa tunajua, that is something. Lakini now that we know, I don't think it is fair. Times two, guys. Alafu unajua ako down. He can really be, anaweza taka kuna amani, yeye anataka tu amani yake, hataki drama.
Yeah.
It's not, we'll support him definitely. Yeah.
We will have to.
Thank you for the money. Thank you for the donuts.
Guys, anything on the doubles? As we sit down and think of how to help this guy, because hata sisi wenye
Na kina Don, wanaume wako wapi hao wanaume marafiki zake? Si unajua those ones are the ones who should be giving us direction on what to do.
Don nimemuona nikamuuliza, akaniambia alikuwa anangoja hizi papers cause unajua Kioi ako hospitali.
Oh, so angalie sawa. Na Chris. And they can check with Chris, they verify very fast and then we know what we need.
What he wrote to me, ameniandikia, "Take all powers to do what takes nipone."
Yeah.
That's what he wants.
At take hope hours.
Take all powers, take all powers, do what it takes nipone.
Tunamwombea.
Ameniambia mimi nimsaidie apone. In short.
Ah, good. Si mtusaidie basi.
Wait.
Tuelezeni what you need. Mungu ndio atamponyesha na nyinyi mtusaidie. It's me Lydia, umeandika comment hakuna mtu ameiona, yani imekuwa filtered, alafu na kublock na hiyo comment yako filtered.
So what we are going to do, we have to sit down and do it together. Hakuna haja tufanye hapa moja kidogo kidogo.
Imagine ukiandika comment ikuwe filtered alafu ni kublock nani.
And then he also said that hiyo pesa ikichangwa asipewe, ilipwe directly. Yeye hataki kukua in any contact, and that is a sick person. They can say what they want to say because maybe that's what they feel like.
It's okay. Seven roses, seven roses coming through, but we miss Mauno.
So
Babe, this is not Mauno's platform. Mauno has his own platform. If you miss him, go tell him ilikuwa Valentine's and ufungue roho yako kwake, my love. Please, we are talking about Peter Kioi. You know sometimes you embarrass yourselves. I wonder whether you are adults sometimes akiukweli. Juu mnasemanga nagombana. Now where is Mauno's conversation coming in? Na wewe ni mwanaume unasema we miss Mauno. My love, enda ukamfungulie roho na huko. Please.
Geoffrey said 2 weeks ago that he had only shared most of
Send him some roses. You can send him some flowers if you wish.
we will do it.
Unakuja kuniambia mimi nifanye nini shwari?
Can we start kindly? Yes, we can, but not today, not now.
Nikuunganishe na swings.
Times two, guys.
These TikTok men sometimes that we miss Mauno.
Times two, watu wangu. Anything on the double.
Hey, times two summary. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kwani hawajui page yake kule iko?
Mi nashangaa na ni mtoto mzima ananiandikia ati I miss Mauno. So what do I do? Mimi ni patanisho. Kama mliachana enda kwa Gidi na Ghost.
Enda ufungue roho.
Enda kwa Gidi na Ghost, fungua roho. Huo bro msikizane.
Enda ufungue roho mwambie Mauno I'm here. I'm here nimejileta.
Anakuja kwa miss Mauno. Unanichanganya wewe bro. Saizi sisi tunatoka Misri unataka kuturudisha Misri.
Emma house tour. Nitakuwekelea ngoto au utaniambia unataka house tour ya kwangu upeleke wapi? Mimi sina house tour kwangu. House tour iko kwa Hana Benta. So na nikaza hapa na house tour, house tour. Mimi sina kitu ya kuwaonyesha mtono.
Watu wanaonyeshanaga house tour kwa nini? Kwani wanakufunga mnaonyeshanaga nini?
Mimi ndio nashindwa, nataka niwaonyeshe. Mimi ni nini mnataka kuona kwangu? Hakuna kitu mimi naweza waonyesha hapa.
TV, TV.
Hii. Mimi mnanisumbua na hizo stori za house tour. Kwangu hakuna house tour. Mumekazana Emma house tour, Emma house tour.
Well, I'm asking whether he is safe.
Onyesha
Oh, unauliza, then you ask, nani, you ask, is Mauno okay? I have not seen him for long. Don't say we miss Mauno. You are a man. When you say I miss Mauno, it comes out very differently.
watu unaleta.
Eh? Nikaa Githaiga anasema I miss you. You get? I cannot miss you because sijakuona for long.
Wacha umang'aa wewe mjinga.
Na kumiss juu nataka.
So Ozone
So sema hujamuona, but he's okay.
kutokuonyesha house tour ni umang'aa, si ndio?
Kama Mauno is okay.
Kutowaonyesha mimi nikuje hapa nijiaibishe, mimi sina hizo vitu zenye mnataka kuona.
Mauno ni international.
I am just who I am. So hiyo ni umang'aa. Peleka mkundu kwa maji sahii uende uoshe, uende ugeuze na uuze. Usinisumbue kichwa hapa, unashinda ukiniita mang'aa.
Huyu sio hiyo adhabu jina. Kwani wewe ameambiwa kuosha matako?
Waambie Githaiga akuonyeshe soko. Enda uonyeshe Githaiga, atakuonyesha soko.
Asikuja hapa atarudi Shakahora. Nani? Sasa unaambia mtu aoshe matako?
Enda uoshe mkundu.
Kwani amesema nausa?
Si anataka kuninunulia TV ya 85 inch ndio nikuje niwafanyie house tour. Mi niliwaambia niko na TV ya 32 inch ndio wanashinda wakiniambia niwapee house tour. Walienda kwa Hana wakaona TV zinafunguliwa, curtain zinafunguliwa na simu. Mimi yangu nikishika mwisho na songa nayo mpaka mwisho ingine. Mimi ndio mnataka nini?
Yangu hata itoshiagi kwa dirisha.
Ai.
Nilishtuka. Kumbe kuna mimi niliwasha zinafungulia kwa na remote kama zile za Kenothia. Kuna za simu.
Mimi yangu navuruta.
Na kwani kamwe koka zangu lazima nifanye hivi ndio ishike kona zote. Guy, hiyo nitauliza Hana, nilikuwa nimesahau kumuuliza.
Uko na watu 99 na uko na watu wengine you are following 96 people.
Guys, kuna curtain inafunguliwa na mdomo hivi kwa simu. Ati open my curtain.
Wewe mwenyewe you are following 99 people. Huyu mwenye unaita mjinga ameinjinia tunembe twa mabibi zenyu mpaka tumechoka. Huyu unaita mjinga anaishi kwake. Huyu unaita mjinga,
Emma, unakuraga bibi za watu.
nijikute. Nijikute. Githaiga, sina hiyo time.
Atumie ene.
Githaiga, unajua saa hii nimemaliza mwaka.
Bila nini na yule kasichana yako alikuwaga hapa juzi mumedhegedha na juzi.
Saa hii nimemaliza mwaka.
8 roses.
No, that was last year mwezi wa pili. Tuliachana mwezi wa tatu, so mimi sija
Sio huyo msugu, huyu mwingine wa Afrika.
gani?
8 roses. Guys, nipeni roses guys.
Gani
Unasikia huyu anakaa kwake. Simu nipe roses, nilikuwa comfortable ni kama hana, ngojea kidogo nipe roses.
huyo wa Afrika ni gani? Guys, Roses. Huyo wa Afrika ni mgani?
Guys, 8 roses. Huyu mwenye anakuwa na account yako sijui anaitwa nani, Liro, Lira.
Nipe Roses. Lola.
Guys, 8 roses, Lona, Lola.
Kwani tulikuwa tuna date na Lola?
Mshawashana. Guys, 5 roses.
Kwani tulikuwa tuna date na Lola?
5 roses, ngojea kwanza utanipea emotion sahi. Guys, nipeni rose. Wewe na wewe unaona sasa sisi watu wanakaa wanaona kama mimi ni tajiri hata mimi. Ona roses tunaona. Ukishaanza kusema unakaa kwako. Hai. 2 roses. Guys, 3.
Hata hiyo nyumba yenye una rent si ni kwako.
1.
On it.
1. Haya, sasa nipatie motion yako na Rora.
Museveni.
Maria Shana.
Museveni amefanya nini?
Maria Shana wewe na Rora.
Kwani nilianza kumdate lini na wewe?
Ni kitabu mpaka mlikuwa mnaonyeshana mgongo.
Lini? Thank you, Badass. Thank you, darling. Mimi sijawahi kutana na Lola.
Mimi na Lola, we started officially dating in December and we met in November. So hatujapatana,
So hujaionana na yeye, una date mtu hujaiona.
hatujaionana. Thank you, Badas. We have never met.
Na ukikutana naye ukuta ni filter.
Haina shida, mimi sijapenda sura, nimependa vile yako. Niliambia roho yangu penda.
Vile yako aje na ujui vile yako, hujamkua na yeye.
Sitaki hata huyo mwingine nilikuwa nimempenda bila kumuona na akakuja tukaonana. Sasa hii nataka kuenda kupack.
Huyo ni msungu.
Nataka kupack
Huyo ni msungu.
Githaiga. Githaiga na pack.
Ena besha huyo, huyo ako na pesa kama ule mwingine.
Mimi Githaiga, pesa gani?
Sikuulizi kama unaolewa na pesa, sawa vi, sawa crass.
Alikuwa na pesa gani?
Wewe uolewi kwa pesa na kuuliza huyu ako na pesa kama ule mwingine.
Peter ameniandikia niwaambie tell them I love them all. Tulia. Peter amesema tell them I love them all.
Kwani naye anatupatia nini za mwisho? Si mwambie
Mimi sasa hizi ndio vitu sipendi kwanza. Sasa hizi zinaniingizanga baridi. Sipendi vitu kama hizo.
sasa kwani ameanza kutupatia rabirabi
So anyway, Githaiga umenijua miaka ngapi?
mingi?
Nishawahi kuwa maskini?
Hapana, na sijasema wewe ni maskini, nauliza tu kama ako na pesa kama ule mwingine.
Aya, sasa pesa ya watu nitakuwa nakimbizana nayo ya nini? Mi niko na pesa yangu kidogo ile yenye napangia.
EMMASHIR ule mwingine alikuwa anakuja hapa na to gift, tulikuwa tuna benefit, it was a chain of beneficiaries.
Actually hakuna mtu yeye ni gift kama Lola. In fact, natakanga hiyo account kama ina coins. Ask these people and they'll tell you.
Na sisi
But richness does not have to be defined by gifting.
siwaambie huyu wako basi uko na mabrother.
It doesn't have to be defined by gifting. If I want to use the account, I can use it. Lakini why should I gift myself?
Hiyo ni yenyu nyinyi, mko na pesa nyinyi, umesema sisi najiongelelea.
Ah, if you guys define richness and love by gifting, Lola usiwahi ni gift. Hata sitaki hizo gift.
Sio wewe, mimi.
Unataka yeye akuja akugift?
Akujage anatembea, anapitia, akitembea.
Wakenya in fact mimi ndio nilikuwa nakujanga kuwa gift na hizo accounts, hata haikuwaga yeye.
Zile zingine sishukue basi hata hii unapitia na wewe mama.
Niko nayo lakini sasa why should I do that?
Ni kugumu saizi ni kugumu.
We are focusing.
Kwa hivyo ni wewe
Saa hii miaka yenye tuko saa hii ni ya kujijenga. Githaiga.
kujijenga na mnatumiana marayo.
Githaiga hakuna gift naweza kukuja kukutumia, acha nikuje nione kama
Simu mnatumiana marayon. Mkijijenga hivyo hata si mnatujega tunajegana. Sinaonaga marayon mnatumiana hivyo wawili. Alicia Mabo, Simon, Simon, thank you. Times 2, times 3.
Guys, I think we can raise the 50K ya Peter Kioi, nani? We do it today, aende hiyo hospitali. We do it and then aende ilipwe and then we are done. We are done first, aende aangaliwe. I think that is what we can do for now. Githaiga, do you think we can do it?
Yeah.
Me, I can use my platform ama tukuje kwako.
Kuja kwangu, we take like 10 minutes to do that. Ndio guys.
50,000 is not much, guys. How many people do you have?
Will not take long. I have 1.1.
And I have 2.4.
Ah, kujeni Emma is not about wakuje tu huku.
Sawa.
Si wakuje nipate maforo wakuje waniforo.
Guys, twendeni kwa Githaiga to raise hii 50,000.
Wako hapo jueni mrembo, hata mimi nitakuwa mrembo.
Guys, twendeni kwa Githaiga. Twendeni kwa Githaiga saa hii. We can do it right now, aende hospitali.
Kujeni huku.
Guys, vukeni mwende kwa Githaiga before ni end live.
Nione wakikataa huko ni wakanyage.
Guys, endeni kwa Githaiga before I end my live.
Oka, alafu kuja na namba. We Emma, tunatumia namba yako. Wewe kuja wa kwanza, kuja hapa.
No. I don't, sina namba yenye naweza tu.
We have to use. Okay, just come we solve it here.
We will find a number.
Let us not.
We were going to find a number that you can use.
Yeah. Kuja tu.
For now, guys, endeni
Kuja guys, itaneni haraka haraka. Itaneni haraka haraka mtu nini?
guys, itaneni na tuvuke kwa Githaiga. Let's do it.
Wacha nione kama tunaweza ona mtu.
We are doing it in the next 5 minutes.
Nita Doma.
Can you come to Githaiga's live? We can do it there. That is where we have mobilized people to do it. Guys, endeni kwa Githaiga tafadhali.
Yeah, he can come. Good. Yeye mwenyewe akuje by the way.
2.3 people. Rukeni huko side ingine nisi
Guys, shukeni huko mkuje. Wanaongezeka na mia, wanaongezeka kidogo kidogo.
Vukeni side ingine. Guys, vukeni huku ndio ni end live. Naenda huko hata mimi.
Waagusha wataweza, watapata njia. Si mvuke na huku na nyinyi.
Tunaona bado mna gift.
Haya. Weka bados, niko na bados. But we're not staying for long. Si ni 50,000. If that is what he needs up and hizo test zake.
Mimi hata sitaki kumuuliza, hata sitaki kuuliza, hata ona ndirenda kuona mama maratathi macio. Kioi has really helped me without asking, without questioning, without wanting back. Mimi tu naweza msaidia tu anyway. Ocean cash ni vizuri. Eh? Jesu arĩ ho maũndũ mathiaga wega tumefika. Ona tumasho randed. Thank you. Hello. Kioi is so kind. Definitely he is. How is marriage Githaiga? Wachaneni na Hannah Benta. Hannah Benta ako na inaitwa nini post maternity. Ati kila saa anasema nimeolewa, nimeolewa na nani? Eh? For your mama hai. Nangojea hawa watu wakifika hapa wakuje tuanze anze haraka haraka tusikae sana. Aha, they are here. They are here, they are here, they are here.
Okay, ya ndio.
Aya, Chris, sawa Peter. So ukifika utuambie ndio sisi tuanzange, then you'll tell me, utaniambia vile zimefika, si ni sawa? Eh, niko hapo sahi.
Emma, you can take his number, alafu utatupatia.
No, the number is here. Ndio unaongea na Peter sahi. Amenipatia number. The number is 0740 578 603. Bado ana Peter, umefika home?
Ya ndio navaa, hata nilikuwa nimetoa shati lakini nivae.
Aya, vaa alafu ukuje. Vaa tafadhali alafu ukuje.
Wacha afikange tu, akifika atatupiga.
So Chris, poa sana. Wewe huku nitumia location nimekujamia.
Wewe niko na vita na wewe lakini tutaongea tu. Niko kazi.
Hapana, wewe ndio huku nitumia location.
Githaiga rada nini mbaya?
Angalia WhatsApp yako mpaka nilikwambia unitumie na huku tuma.
Unajua nilikuwa kwa mic.
Aya, sawa, hiyo tutapigana. Nyako is coming. Nyako is coming. I'm also talking.
Niambie.
Tunataka kuchangia Peter pesa aende hospitali.
Result zimetoka?
Hajafanya results ni kupiga kuna zenye alishafanya but sahii anataka MRI. MRI kuna nini tatu zinataka kupigwa MRI.
How much?
Tunamshakia 50,000.
50 to 55,000.
Ni ngapi?
50 to 55.
50 ama 255?
No, 50 to 55,000.
50 to 55.
Haya, si hiyo 50,000 kuchagisha hapa mtakuwa na mchezo marafiki wa Peter.
Thousand.
50,000 mchage muachane na hawa tumalize haraka haraka. Napatiana 10,000.
That's what we are doing. That's what we are doing.
Nasema hivi, unajua maybe anaweza hitajika msaada ingine kubwa kuliko 50,000. Sasa hii 50,000.
Tunataka kwanza Chris, tunataka Chris, tunataka Chris.
No, EMMASHIR, this is what I'm saying. Nasema hivi EMMASHIR. Okay.
Okay, Chris ako kwa kelele na hajaelewa. Hii pesa we want him to go and do hizo nini ndio apate dialysis zake ni zinaitangwa aje?
Na mimi ndo nasema hivi EMMASHIR, EMMASHIR, my point is EMMASHIR unanisikia?
Diagnosis zake na kusikia Chris.
Yes.
Anahitajika 50,000 afanye hizo MRI.
Yes.
Hizo si tunachaga sisi wenye tunajiita karibu before mzigo ikuwe mrefu haraka haraka.
See, that's what we are asking for, to aende afanyiwe kesho, then from there now we get to know the way forward.
Sasa tupeni namba tuende nalo dakika basi zenye tuko tumalize.
Aya guys, hizi ni dakika kidogo.
That's fine.
Namba ni gani? Namba ni gani?
Haya, hebu nani EMMASHIR tusomee namba
0740
07
polepole watu wasaidie kuandika kwa comment section.
40
0740
578
578
603.
603 0740.
Jina italeta Peter Sayon. Peter kidogo tu Peter italeta Peter what?
Uko Saruni Kioi.
Sauni, Peter Sauni. Peter Sauni.
Saruni no,
Tuko Saruni.
Saruni, sorry.
Saruni.
Saruni. Peter Saruni.
Haya, Peter, Peter, hii ni ya watu wa kama tano hivi 10 tumuendelee na game.
Eh, hii ni watu tano hata.
Tutawaita baadaye. Okay.
Tufanye tu haraka haraka.
Haya, Peter, mimi nimetuma 10,000 confirm.
Wow, thank you MC Chris.
Thank you, Chris.
Imebaki 40.
Thank you, God bless you.
Nimetuma 10K.
Thank you. Thank you.
Sawa.
Wewe, ngoja, ngoja, ngoja.
So we Emma, tuseme target ni
I wanted us to do a target.
Hakuna kuchangia Peter hapa 50,000. Mtakoma. Changeni hata kama ni 100K. 50,000 Peter anapeleka wapi? Really?
Nyako, mi nilikuwa nasema ile nini mahitaji yote.
50 inahitaji ya hosi, kwa hivyo hata aongezee.
You cannot just give him 50,000.
Yeah, 55 actually.
So we just put a target. Nyako, what do you suggest?
We do a target of 100 and see how.
Kama ni 200,000 hapa, si mnanunulia watu mpaka always. Hey.
Unajua hatujakata, tulikuwa tunasema juu anahitaji hiyo aende hosi, so you can give him like 100.
Okay.
Akienda hosi akituhitaji tena, when you know now the bill of hospital, we can take up. Is that okay?
Hectic. Hiyo itakuwa hectic. Mchangieni mara once, yeye ndiye ataleta accountability, pesa amefanyia nini, zile zimebaki atatumia.
Unajua hatujakata. Haya, so guys, mnasema tufanye aje?
Tufanye let's
Tu agree.
Githaiga, mkoaje wase kidogo tu Githaiga nikahega shosho hapa.
Poa sana Kahe. Hey, long time.
Niko poa sana ya mabishte yangu, niko poa, sina ubaya, bado nang'eng'ana.
Okay.
So mimi pangu sina pesa mingi but nitapeana 500 and I hope imefika, nishatuma na ile namba yenye mmeandika hapa inatoa Peter Kioi, inatoa Peter Kioi juu ya watu wenye wako diaspora, namba inatoa Peter Kioi.
Guys, continue writing the number is 07. Watu wangu endeleeni kuandika namba.
Yes, nimetuma na hiyo namba na inatoa Peter Kioi.
Thank you. Guys, the number is 0740.
Asante sana Githaiga kwa kunipandisha. Thank you so much Emma.
Haya guys, tuendelee,
Guys,
My bestie.
tuendelee, tuendelee.
Emma
It's okay, it's okay, it's okay.
ngoja kiasi.
unitafute after hii maneno.
Ngoja, no problem.
Sawa Githaiga, shosho, tuko kwa harambee, tutatafutana tu.
Guys, badala ya kuandika comments, guys, andika the number. The number is 0740.
Asante sana.
Githaiga, sijui kama unaweza pin.
Guys, andikeni namba tuende nalo very fast.
Githaiga, sijui kama utaweza kupin, but the number is 0740 578 603. Instead of the comments, please let's write the number.
Yeah, badala ya maswali mingi kwa comment, please andikeni namba.
Hebu mnifollow tafadhali, hebu mnifollow.
Instead of writing comments.
Simuweke namba kwa screen.
Guys, instead of writing, let's do.
Siwezi kupini, nakataa kupinika.
Why?
Haiwezi unless utuangushe sisi wote.
Haiwezi. Nilikuwa nataka kunini?
Unless watu watoke guest. Yeah.
Tuangushe basi, uweke
Unless tutoke guest. Aya, acha tutuke.
Hapana, wacha tu akae hapo. Kaeni kwa guest ndio msaidie kuongea.
Tutapanda tena Peter, itakuwa easy.
Tumalize. Guys, the number ikwe inaandikwa mara mingi. Watu wa quick recovery Peter mtaandika baadaye.
Guys, write the number.
For now, to prioritize kusaidia Peter. Andikeni namba ya Peter.
Haya, Peter umepata yangu.
Andikeni namba ya Peter, andikeni namba ya Peter. Suggestions kwa comment section baadaye.
07 0740.
Peter umepata yangu. Peter umepata yangu. Samuel Muthoni.
Balance na confirm.
Confirm juu mimi niko kazi na
Nimepata 10,000, nikapata 1000 from Githaiga, nimepata 500. Saa hii tuko, guys, tuko 28,000.
Thank you.
Haya, thank you. Peter utafeel fiti.
mama yangu Peter.
Haya, guys, Githaiga nikubalini mimi nishuke sijamaliza kazi. Niko bado show.
Sawa.
Haina shida, umetusaidia
Sawa.
Sawa, fiti fiti.
penye umeweza. Thank you, Chris.
Haya.
So guys, let's write the number, continue pinning the number. I wish Peter tungeshuka uweke number alafu turudi tena Githaiga. It will be easier. But you guys, comment section, let's write the number. Tusaidiane sisi wote. Peter has done great things. Tusisahau zile mazuri yenye amefanya, uangalie moja mbaya ashaifanya. So the number is 0740 578 603. Let's all work together. Aende atibiwe. Let's stop the blame game. It is sickness here, not something fancy. So kama unaweza tuma yenye unaweza tuma, the number is 0740 578 6003.
Namba inaleta jina gani? Peter Kioi.
Peter Kioi.
Ah. Mi natuma 5,000, sina pesa. Nimetuma. Hebu a confirm kama.
Guys, you can share this live. I don't know kama ni mimi na niko sluggish. I don't know whether ni network yangu. Please, please confirm kama network iko sawa. Naona Githaiga ako kwa simu. Wenye mko kwa guest pia msinyamaze. Frankie, I can see you there. Moderators wenye uko huko, try to bring other TikTokers.
Na pia ukiona unaweza tupea hiyo 50,000 yote tu, wewe kuja utupee. Tumalize hiyo story. 0740 578 603. Jina ni Peter Kioi. Peter Kioi. Wa 100, wa 200, wa 500, wa 110, 112. Weka chenye uko nacho wewe tukietaka. Weka kuweka, weka kuweka. Ukiandika hapo, ukituma hapo unasema done. Ukishaweka hapo unasema done. Ukishatuma hapo unasema done. Done. Done.
Na mtap tap ndio tusihang. Let's go, let's go. 0740 578 603. Jina ni Peter Kioi. Weka kuweka, weka kuweka. Weka kuweka, weka kuweka. Thank you. Thank you wenye wanasema done. Thank you so much. Thank you. Thank you. 0740578603. Weka dhao yako mbili, weka dhao yako tano, weka 200, weka chenye uko nacho. Twende tukiendaga, twende tukiendaga. Thank you. Thank you Mary Murang'a. Asante. Asante, asante, asante. 0740578603. Jina ni Peter Kioi. Weka mzigo hapo tu support. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Haya, twende nalo, twende nalo. Nyako, nataka utake over ndio tuambie tuna target ngapi.
074057
You now lead us from 50 to
Mimi Emma ameniambia ni reduce kierere. Nikome.
Mimi reduce kelele. Guys, so what Nyako, tusaidie hapa na Emma. Tunafikisha tuna target 100 or 200 or what? What do you think? Ndio tu agree.
Watatoa jamani.
Haya. Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Haya, tuendelee nani? Tuendelee Frankie. Mike kwako, mimi siwezi ongea sana.
0740578603, jina ni Peter Kioi. Okay, no problem. 0740578603, jina ni Peter Kioi. Tuweke kuweka, tumsupport kusupport, tusupport kusupport. Ikifika ni ugonjwa, unafaa ujue kila mtu atagojeka. Kila mtu lazima atagojeka. So sasa ni wakati wa kusapotiana. Ni wakati wa kushikilia. Ikifika ni ugonjwa, wewe una support tu na unaenda ukiendaga. 0740578603, jina ni Peter Kioi. Peter Kioi. Thank you. Kuna mtu ameiweka hapo, asante. 603 mwisho.
I reduce kiasi.
603 mwisho.
Reduce your font kiasi ndio ionekane yote.
Jina ni Peter Kioi. 0740578603. Aianzumu kidogo.
Eh, I zoom kiasi ndio tuione. I reduce your font.
Thank you, thank you, thank you.
Guys, twende nalo. Peter Saruni Kioi is his name.
0740578603. Tume kutuma hapa. Watu 4.
Twende nalo 0740578603. Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Thank you so much kwa watu wametoa hiyo do. Tumefika karibu 50K. Not karibu, tumepita 50K. Let's do it for Mr. Baby Shark. Mr. Baby Shark ni wetu. This is our brother. Hatuwezi mwachilia at this time. We cannot. It's good we stand up for him. KK ametusaidia sana. Personally amenisaidia. So ladies and gentlemen, twende nalo 0740 578603. Na wale wanaombanga jameni, tumuombe. Wale wanaombanga tumuombe awe na time nzuri ya kufeel poa. Thank you so much moderators kwa kuniblokia watu. Do not even mute them, block them. Thank you so much. Guys, 0740 578603 Peter Kioi 0740 578603 Peter Kioi, okay? 0740 578603 Peter Saruni Kioi, that is his name. Twende nalo, ukituma kitu kindly write down. Ukituma mia yako 50 bob, anything. Just when you send something, write down, write down, write down, write down. And God bless you jameni, kwenye umetoka, kwenye zimetoka, Mungu akuongezee. Mungu anajua umesaidia kwa kutaka, so God bless you na kusaidie na kuongezee. Kama umedanganyana, we ngojea kwako, ama pia we ugonjeke, ama mtoto wako ama kwenyu mgonjwa akue, udanganywe pia. That time will be that time ndio utafurahia. But for now, let us do what God sent us to do here. 0740578603 anaitwa Peter Kioi, that is his name. 0740 578.
Patie 1000 followers surely.
Aya, Nyako, ukipatia 1000 followers, endelea. Endelea, endelea Nyako kidogo. Ongelesha watu.
Aya guys, mia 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 tufike 150K alafu kila mtu aende salama. You guys, you know the economy of Kenya and you know when somebody is sick, hamwezi kumlipia tu bill na mseme sasa enda salama. Sawa. Nunulieni Peter matunda, akimiss pombe pia agonge kidogo, hivyo hivyo.
Nikujira baadaye. Nikujira baadaye.
Twende nalo guys. Emma, take the mic.
Guys, we are at 56,000.
Si unaona?
Hey, hiyo tumeenda
Thank you so
56, wow.
polepole. Hiyo
Eh, ndio nilikuwa
Emma,
tumeenda pole.
nasema si announce, ukasema Nyako reduce kierere.
chukua mic.
Wacha ni reduce kierere.
Siuongezee ingine 10.
Ah, ah, tumalizeni kwanza.
Acha kutusumbua pia wewe. Guys, enyewe twende nalo guys, anything that you have, I think hiyo kufika 56 watu wameanza ku slug kiasi.
Tumalizeni kuongea.
Let's do a target, eh? Let's do a target. Twende nalo tumchangie, tuone penye tutafikisha aende hospitali. Instead of writing so many comments, let's embark on writing the number. The number
Wewe ungesema umepata 20,000. Wololo.
Hapana, tutafika tu kama tumeamua ni 100 tutamfikisha tu 100.
Tutafika Nyako. Guys, you can also share the live, enda uite hao watu wengine wenye hawayuko hapa, wenye mnajua.
Wacheni nini, tutafika.
Tulisema we cannot allow Peter to suffer, yet he has been here helping people. Amesaidia watu wenye hata sahii hawawezi mkumbuka aliwasaidia. We are not doing it because of that. We are doing it ndio tuweze kumsaidia hata yaende atibiwe for good health. So if you can send anything on that number, hata simu yenyewe imeacha kulia. Peter, fungua hiyo simu tulikuwa tunasikia tunamotivatiwa na uto tu message hata kama ni twa mbao mbao. So guys, the number is right there. Twende nalo, twende nalo. Na mfollow Nyako anataka followers. Twende nalo guys. Anything that you can send, use the number is 0740 578 603. Team EMMASHIR, I know you are here. Team Nyako, I know you are here. Team Githaiga, you are here. Team Frankie, you are here. Now also the purple team. Mkumbuke vizuri sana Peter has a team, eh? So let's do it together. The number is 0740578603. Kila mtu let's embark on tuweke hata hiyo simu yake sisikii ikilia sahi. Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo team, twende nalo.
Guys, twende nalo.
Simu imeacha kulia ili tena. Twende nalo, send whatever you have.
0740.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.